Ni kwenye shule hili la msingi la Madaraka ambako takriban wazazi 400 walipata nafasi ya kupokea maombi ya fomu za basari kutoka kwa afisi zake mwakilishi wodi wa eneo hilo Rex Omole.
First of all, asante sana. Leo tulikuwa tunapatiana form za basari za third term. Gavana Sakaja tulikaa chini naye na akatuahidi kwamba watoto watakuwa wanapata forms every term as opposed to vile imekuwa wanapatiwa forms once a year. So tumekuwa tukipatiana basari for the last two terms. Sasa hii term ya tatu leo ilikuwa ni siku ya kupatiana forms, wazazi wajaze, turudishe forms ndio wazazi wapate check zao za kupeleka shuleni.
Aliafikiana na wazazi kuwasaidia vijana waliohitimu kutafuta kazi kwenye afisi za kaunti za Nairobi ili wajitegemee, ikiwa mojawapo ya njia za kuwainua vijana.
Nairobi West so far tumebahatika kupata wachache. Leo tumekubaliana na parents kwamba tu collect data ya wale vijana wamesoma wenye wako na certificates, alafu kutoka hapo wafanye application kwa website ya Nairobi County. Wale watabahatika tutashukuru Mungu. Kwa kila term tunapata at least watu 400. Ikiwa namba ikiwa kidogo sana. Last term tulikuwa na 536. This term tumepatiwa forms 400 na nimepatiana karibu zote. So wale watabahatika tunawapeleka process ya kujaza ili wasifanye mistake kwa form, kwa sababu form ni moja moja kila mzazi. Changamoto ile tunapitia sana sana ni wakati huu wa kujaza forms unapata kuna parents wengine hawakuji. Communication labda iwafikii. Unapata wengine unapata sana sana huwa tunatangaza kwa mtandao. Na kwa hiyo mtandao unapata wengi wao hawana hiyo mtandao, so unapata wengine hawako ama wanapata hii ujumbe kwa wenzao, so inawafikia late, wanakosa kuja. Alafu siku nyingine tena ya kuchukua check unapata wengine wamejaza form lakini kuchukua check inakuwa ni shida, so tunabaki tumerudisha hizo machek. Naweza penda kuambia vijana wetu kwamba kama unataka kazi na uko na maybe experience ama uko na makaratasi, tafadhali nenda pale kwa ofisi yangu, register, tutaona mahali tutakuplace. Nairobi West ni town, tuko na mahoteli, tuko na mahospitali, tunajaribu kuengage wenye mahospitali, wenye mahoteli na wenye mashule. Hata hii Strathmore tunawa engage, tuone kama wanaweza tuchukulia vijana wachache.
Tulipata nafasi ya kusemezana na baadhi ya wazazi waliopokea fomu hizo, nao wakatupa kauli yao.
Kwa majina naitwa Jacqueline Okenyuri. Nashukuru Mungu. Leo Mungu ametupea uhai, tumefika hapa. Mheshimiwa ameshatupea basari, lakini tumesema ni asanti na anaendelea kutupigania wananchi, tuendelee kupata basari.
Three, my name is Manasseh Halo. I'm a registered member in Nairobi West, and we are so much grateful for this opportunity for giving us, Mheshimiwa giving us bursary.
Kwa majina naitwa Steve Okongo. Naishi Madaraka na hii ndio my voting station. So tangu Rex aingie amejaribu kuja na a structured program unlike before penye watu walikuwa wanakuja tu ni watu wanachukua forms, wengine wanaenda kuuza. So hizi zake amejaribu at least anazigawa yeye mwenyewe na anagawia wale wako. Ile shida ambayo members tuko nao ni ya kwamba tukiambiwa tufanye kitu, wengi wanakuja wamechelewa. Wale wamekuja in time, amepatia kila mtu bila kubagua. Hata kuna wengine wametoka other areas ambao amewaomba amewapatia tu because walikuwa kwa hall, but anawa request kama wana watoto wafanye nini, wapatie wale wengine wale wako nao. Otherwise kila mtu ambaye alikuwa ndani ya hall amepata. Challenge ambaye iko ni ya kwamba wengi wetu hatuko straightforward. Kuna wale wanachukua forms wanaenda kuuza, na hawa watu wanachukua forms wanaenda kuuza, ndio unapata mwishowe check zinaandikwa mingi na hakuna watu wanakuja kufanya nini, wanakuja kuzichukua. A good example, anasema out of the 400 checks alikuwa nazo last time, 500, 100 are yet to be collected.